My people, my name is Mohammed Joseph. Welcome my YouTube channel. Subscribe, like, comment, share. By the way, nimependa sana watu wengi ambao mnanifuatilia. Mimi sana sana mimi napenda kufanyaga kazi ambao zinapenda wengi kusumbua watu, kama kazi ya ng'ombe, kazi ya kuku, mimi napenda sana, lakini kuna utofauti. Kuna vyenye unaweza ukatengeneza kazi ikakuwa nzito kwako na au unakuta kazi inakuwaga ngumu. Baadaye unaona kama hapa, haya ni matafari. Matafari haya sasa inatakiwa achomwe, akisha chomwa ndo anakuja kuyajengesha nyumba. Lakini kuna vyenye unaweza jengesha hivyo hivyo. Kama sisi huko nyumbani kuna tafari za kuchoma na kuna zingine ni za kawaida. Unakuta tafari umeitengeneza lakini zile tafari kubwa, lakini hizo tafari hazijachomwa, ziko vile vile. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, karibuni kwenye channel hii ya Mohammed Joseph. Jiunge na mimi kila siku tukupee mawaidha. Tunajua wengi ambao mnapenda kufuatilia video zangu. Leo nikaona ngoja nifanye video ambao si za zenye naoga. Hapana, nataka nitengeneze video ambao nikiwa naangalia mifugo kama hivyo. Mifugo yangu inakuwa mifugo mizuri sana, ambao mifugo inavutia kila mtu. Mifugo ambao inapenda nyasi, inapenda kula nyasi ambao ni za porini, nyasi ambao ni za nyumbani ambao zimekauka. Na kuna hizi nyasi ambao tumepanda, nyasi ambao wanazitaga rushaga. Hizi nyasi ni nzuri sana. Hai, hizi nyasi ni nyasi nzuri sana ambao nyasi zinavutia watu wengi sana. Kuna wengi unakuta wako na ng'ombe lakini hawajafika hiyo sehemu ambao ni ya kuchunga. Wenyewe unakuta nyasi wanakata, wakishakata wanazikatia katia kwa mtungi fulani na kama ituba, halafu wanaweka nyasi, ng'ombe wanakula. Lakini ng'ombe ukizifanya hivyo, wakati zikikula namna hiyo, ng'ombe inakuwaga sawa. Inakuwaga sawa, ina maana kuna utofauti kwa sababu ng'ombe hapo inakula vizuri kuliko vyenye umeifunga. Maana hapo inapata vitamini ya nyasi tofauti tofauti. Lakini kikula rushaga kama huo, ina maana inapata maziwa lakini haina vitamini. Na kuna nepi inakuwaga ngumu. Sasa ndugu zangu wapendwa watazamaji, karibuni kwenye channel hii Mohammed Joseph. Welcome my YouTube channel, subscribe, like, comment, share. Najifunza hadi Kiingereza sasa hivi nitakuja na changanya kidogo. Asante sana ambao nyewe mnajiunga na mimi na wenye mnanifuatilia, na washukuru sana. Wow, wow, wow. Ni vyiza cyane kubona uriko uragira inka ahantu zimeze neza, inka zitunganye, inka zifise umubiri kandi zifutira abantu. Izi nka ni inka nziza cyane, inka z'ifirizoni. Ndabizi mu Burundi inka nyinshi z'ifirizoni murazizi kandi murazizi ukuntu ziba zimeze. Kenshi na kenshi twebwe inka zacu ziba zifise amahereni, ariko ino inka y'ino usanga ata hereni ifise. Ndugu zangu, karibuni kwenye YouTube turebe ukuntu twoza turafashanya, turarorera video kugira tuze turareba ubushauri. Inka rero mene izi iyo washatse kuzitunga urazigurira urubingo. Iyo ufise urubingo rero nk'urwo ukaza urazitemagurira ahantu hasi ku mbaho uba wakoze nka kurya kw'igitanda, zikaza zirarya. Kandi uheze ngaho naho hari ukuntu usize urayirekura ukubaka urupangu nk'uru, hanyuma ukaza urayirekuриramwo igatembera ikarya ivyatsi ivyo arivyo vyose, niho ironka amata. Ariko uyiretse ukayifungira ahantu ukaza urayiha utwatsi duke duke, ina maana uba wayimye vyinshi. Ndugu zangu, ni si vizuri ambao ng'ombe unaifungia ambao ni ng'ombe ya kiredi, halafu mwisho wa siku inakosa nyasi au inakosa maziwa, unakuta umechanganya, si vizuri. Ndugu zangu wapendwa watazamaji, welcome my YouTube channel, subscribe, like, comment, share. Tunawakaribisha sana kwenye video channel hii Mohammed Joseph. Tunawakaribisha kabisa. Tunajua wengi wao tu mnapenda video, mnapenda kutazama ng'ombe, mnaona ng'ombe hao wako wazuri sana. Yes, wako wazuri kabisa, wanavutia. Ng'ombe ambao ni sita. Hao ni ng'ombe sita ambao mimi nimekuja kuwahangaikia. Nimewahangaikia sana ambao nataka wanenepe wapate mwili, halafu ikifika kama mwezi wa saba mwaka unaokuja nitaenda nyumbani.
Taenda nyumbani Burundi niwasalimie, nijenge na mimi nione venye naweza improve maisha yangu, nione kama naweza nikatengeneza nyumba na mimi nikanunua ng'ombe. Ndugu zangu, najua mnapenda kunifuatilia sana sana, tunawakaribisha tena kwenye YouTube channel hii, mkasubscribe kwanza, like, comment, share, mufuatilie sana sana hizi video, muangalie kwamba zinavutia au hazivutii. Wakati unataka ng'ombe nzuri, ukienda mnadani, ng'ombe nzuri ambayo ni ya kiredi unaiangalia kwa kichwa. Ng'ombe ambayo ni nzuri inakuwaga na kichwa kikubwa, halafu inakuwaga na rangi nyeupe na nyeusi sana hiyo. Halafu wakati inakaribia kuzaa inakuwaga na matiti yake yanakuwaga makubwa. Hapo ndo unaona utofauti wa ng'ombe ya kiredi na ya kawaida. Yes, unaona pale kuna ng'ombe ambao ni fupi. Hii ng'ombe hii ni fupi hii. Hii ng'ombe utofauti wake ni ng'ombe ambao ni Masai. Hiyo ni Masai. Na unaona hizi hapa, hizi ni ng'ombe za kiredi, ni ng'ombe ya kiume, ng'ombe ya kike, ni ng'ombe ya ambayo imechanganyikana. Ndugu zangu, tunawakaribisha kwenye YouTube channel hii, tunawakaribisha kabisa. Msubscribe, like, comment, share. Mohammed Joseph, welcome. Welcome. Ni vyiza, ni vyiza, ni vyiza cyane. Ni vizuri sana kuona ukifanya kazi au ukitoka kuchunga mbali, halafu mwisho wa siku unakaga maeneo ya nyumbani, unachunga nyumbani. Ni vizuri na vitu vya kufurahisha sana. Mimi anaitaka Mohammed Joseph, welcome my YouTube channel. Subscribers, like, comment. Tunajua ndugu zangu ni watu wengi ambao hamjatoka Burundi, ni watu wengi ambao hamjatoka Burundi na mnatamani kuingia Kenya. Ni vizuri, ni vizuri kuwa mnafikiria kama mnaweza kuja Kenya, lakini Kenya si nchi ambao watu wanaweza ingia hovyo hovyo vyenye unafikiria. Unaweza ukakuja na ukamaliza siku kadhaa unashikwa, unafungwa. Ni vizuri sana kutoka kwenu. Ukitoka kwenu sasa, halafu unakuja na passport au unakuja na vyeti maalum vya kukuruhusu uingie huku. Kwa sababu kama mimi kuna muda nakujaga na passport. Kuna kipindi siku moja niliwahi ingia nanili Nigeria. Wakati nimeingia Nigeria sasa nilikuwa sina passport wala nini. Hiyo siku nilifungwa nikarudishwa nyumbani, hata sikumaliza hata siku 3. Nilifika kama leo, asubuhi yake nikarudishwa. Lakini sasa hivi nikaona niamue kutembea bila passport ni kitu kigumu sana, hata si kizuri. Nikaambia watu mje mnatembea na passport au vibali maalum vya kuruhusu muingie. Ndugu zangu, najua ambao mnapenda kusafiri ni vizuri sana, na tunatamani wengi wenu wasafiri kabisa zaidi. Lakini mimi mwaka huu ni mwaka wa mwisho kabisa kutembea. Labda kama siku channel yangu naweza improve ifike kama subscriber 1000, wa chini yao 2000, 2000 au 4000, hapo naweza sema kwanza ngoja nianze kusafiri safiri nchi za nje, nione kwamba naweza nikamaliza mchezo. Lakini kabla sijapata kitu chochote siwezi toka hapa niende sehemu yoyote. Ndio maana ndugu zangu nawaambia ni vizuri kusafiri bila ukiwa na mpangilio maalum na sehemu unayoenda, kama utapata kila kitu unachokitaka. Wow, ni vizuri sana. Nje cyane cyane reka mba nkunze kwicarira mu Burundi kubera mba nk'ubu ubu nshatse nitahire muhira nze gutora umugore, kubera imyaka yanje iriko iranjana, imyaka iriko iranjana. Ubu ahantu ngereye mfise imyaka myinshi, imyaka 24 n'imyaka myinshi cyane. Niyo mpamvu rero nshaka ngire imyaka mikenya cyane, imyaka nk'umwaka umwe gusa niwo nshaka kuragira. Nshaka kuragira umwaka umwe, hanyuma iyindi myaka yose ndayikore nibereye muhira. Yes, shegwa nze ndafata amavideo ndi muhira, piga picha, picha nyingi nyingi, video nikiwa nyumbani, napiga video nikiwa huko Burundi, Bujumbura. Najua kuna wengi hapajui Burundi. Na posti hapo unaziona.
Temperature 210.10. Wind is calm. Toronto altimeter 29.90.
IFR approach is ILS 23 left. Landing runway for VFR aircraft 23 right. Departure runway 23 right. For aircraft flying VFR in the Toronto area, approach vector 23. 118 again initial contact, received information Delta.
Three, two, one, go.
This is Toronto International Airport information Delta. Toronto weather 6,000 scattered, 14,000 scattered, visibility 25 miles. Temperature 68.12. Wind is calm, Toronto altimeter 29.90. IFR approach is ILS 23 left. Landing runway for VFR aircraft 23 right. Departure runway 23 right. For aircraft flying VFR in the Toronto area, approach vector 23. 118 again initial contact, received information Delta.
Ya kunywa professionally. Yo. Wow. Very good. Yes. Hii ni maji ya kunywa. Unaona? Yako vizuri sana. Ni mazuri. Unajua haya maji ya kunywa anazidi yale ya mtoni ambayo yenye yanateremka, kwa sababu yale yanateremka yanakuwaga na wachafu mengi, wadudu, makopo, nguo za watu, sehemu watu wamefulia, inakusanya uchafu wote inapeleka. Lakini haya yanakuwaga special sana, yanakuwaga maji mazuri. Wow. My name is Mohammed Joseph, nachungaga kwa Marwa. Karibuni tena kwenye video hizi kwenye channel Mohammed Joseph. Welcome, welcome.
Hello, hello my people. Turashima, urabona turashima kabisa, akavura uno munsi karaze kagwe. Urabona ndiko ndakoresha amatafari, no muri Kenya. Hari umuntu nshaka gufasha, uyu muntu nshaka ndamufashe yubake inzu y'amatafari. Niyo mpamvu ubona aya matafari rero ndiko ndayakora neza. Amatafari menshi cyane, ntabwo ari itafari, ni amatafari menshi cyane. Yes, turabasaba rero gukanda subscribe, like, dufashanye kubera mu buzima ni bwiza. Murabona hakurya hose imvura kabisa yahatotesheje. Ni byiza cyane, ni byiza cyane guhorana natwe, ni byiza kabisa guhorana natwe. Of course turashima kabisa. Turashima kabisa kubona turi kumwe namwe mu byiza byinshi tuba turi kumwe. Urabona jewe cyane cyane nkunze kuza mu bihugu bitandukanye, ndakunze kuza muri Kenya, n'ubu ari ubu ndi muri Kenya kandi jewe cyane, ariko muri Kenya ni ahantu nakunze cyane kubera ari ahantu hashajije, ari ahantu hameze neza, hari ibiti bimeze neza, urabibona ibiti bitomoye, ahantu hafise uburyo butandukanye, ahantu hifashe neza, akavura karagwa. Gusa ikindi kintu naco gihari ino, bakunze kurima ibigori n'ibikaju, barima ibigori n'ibikaju kubera arivyo bintu ino bifise umwimbu cane kandi bifise amafaranga, niyo mpamvu abantu benshi babirima. Of course rero turabasaba gukanda subscribe, like, comment. Je rero nkaba nitwa Mohammed Joseph, nkaba nturuka mu Burundi, ariko cane cane je ndakunze kuganira cane kandi ndakunze gufasha abantu benshi cane dutandukanye, Abarundi, Abanyarwanda, ndetse abantu benshi cane, indimi nyinshi nyinshi. Turabasaba rero gukanda subscribe, like, kubera n'ubuzima nta muntu n'umwe atigera abaho mu buzima bubi. Ino rero akaba ari video nziza cane.
Ndio nimekuja kwenye muda wa kula. Aya aya.
Hiyo sahani hata tumemaliza siku nyingi hapa.
Vipi kijana?
Poa tu.
Salimiana. Sasa rekodi je?
Rekodi mvua. Wewe uone ni maisha mengine. Hii leo itanipatia subscriber wengi sana hii. Hey! Hey! Vipi?
Look at this one.